Naam, mtazamaji, basi kufuatia taarifa hiyo na ruhusa hiyo ambayo ni ruhusa finyu kama wengi wanavyosema, basi ni kwamba shughuli tayari inaendelea katika jumba la Anniversary hapa jijini Nairobi, ambapo ndio makao makuu ya IEBC, na mwenzangu Chris Thairu yuko pale. Pengine Chris, utupashe shughuli hii imeanza saa ngapi na inakwenda namna gani hadi sasa?
Lofty, kama ulivyowaambia watazamaji wetu ni kwamba niko katika jumba la Anniversary orofa ya 21 ambapo ilitarajiwa kwamba wale wafuasi wa NASA na vile vile pia mawakili wa NASA wangeweza kujumuika vile vile na mawakili wa IEBC na vile vile maafisa wa mahakama ya upeo ili kuweza kukagua stakabadhi ambazo ni muhimu katika kesi hii ambazo zimewekwa katika tarakilishi za IEBC ama ukiweza kupenda zile servers. Nakumbuka kwamba jana waliweza kutoa amri kwamba waweze kupewa ile nafasi ya kuweza kuzikagua, lakini wasikubalishi kuingia ndani ya zile servers. Lakini tumeweza kupata taarifa kwamba kutoka jana wameweza kukita kambi hapa. Nitakupeleka tu hapa ndani ambapo ni shughuli yenyewe ambapo inatarajiwa kufanyika. Hapa ndipo ambapo kunaweza muona kuna maafisa kadhaa hapa. Vile vile pia niko na seneta wa Homa Bay hapa ndani, ndipo chumba ambacho kilistahili kwamba maafisa wote wangeweza kuungana na vile vile pia kuhakikisha kwamba wanaweza kupewa mambo ambayo walikuwa wameweza kuagiza. Na vile vile ndaungana hapa na seneta mteule wa Homa Bay, karibu katika KTN Kivumbi 2017. Labda tumeweza kupata taarifa kwamba mmekuwa mkikita kambi hapa usiku kucha, lakini hamjaweza kupata kitu ambacho mlikuwa mnataka. Je, ni ukweli?
Tumefanya mikutano tangu jana baada ya maagizo ya koti. Tulianza mikutano jana saa 4. Sasa ni saa 4 inaelekea saa 5, 24 hours later. Bado hatujaridhika na yale ambayo tumepewa, lakini tuna fursa ya kurudi kwa mkutano na tuhakikishe kwamba tumepata yale ambayo koti iliamuru tupewe.
Kufikia sasa kuna hatua zote mmeweza kupiga ili kuhakikisha kwamba mmepata masuala ambayo ama stakabadhi zile ambazo mlikuwa mnataka na ni muhimu?
Tunaendelea na mikutano, tunaendelea na consultations. Kama unavyoona katika hilo jumba kuna representatives kutoka mirengo yote, and I think we are making good progress. I think at the end of this meeting ambayo inaendelea, we will be in a position kusema kwamba tumepata yale stakabadhi yote ambayo koti iliagiza. Tumebaki na masaa 5 ama 6 tupeleke ripoti kwa majaji. Kwa hivyo ile wakati imebaki ni mfupi kabisa, ni mfupi mno. Kwa hivyo lazima tuhakikishe kwamba in the next 1 hour or in the next 2 hours tumepata stakabadhi zote, tumepata ile data yote ambayo koti iliamuru.
Tulikuwa tumeelezwa kwamba kuna mawakili wenu ambao wangeweza kuzua swala hili mbele ya majaji wa mahakama ya upeo. Je, wawakilishi wako katika mahakama, je, mmeweza jua kweli?
Tulikuwa tunataka kwanza tuipe fursa hii process ya technical team, hii process ya IT team. Na tukiona kwamba tunagonga ukuta, hapo ndipo tutaenda kotini, lakini hatujafikia kiwango cha kuenda.